Karibu sana mtazamaji wa Bwigane TV, ni wakati mwingine tena wa kuzungumza michezo. Hapa ni dimba la Sheikh Abedi Amri. Leo hapa Young Africans ni mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea mchezo wao wa mwisho ambao utakwenda kupigwa katika dimba hili kesho. Anakaribishwa na wagosi wa Kaya kwa maana ya Coastal Union. Wao kikanuni wameamua kufanya uwanja huu kama nyumbani. Lakini pia kwa mbali kabisa tunamwona Aziz Ki, kocha Gamondi ameanza na Aziz Ki kupeana maelekezo. Wanasema kila kitu kihitaji kiwe kizuri lazima uanze kukijenga. Tunaona kuna mazungumzo mawili machache huku wachezaji wengine wakiwa wanaendelea na warm up. Tunamuona Aziz Ki naye akiwa anazungumza na kocha Gamondi, wanaweka sawa mambo gani? Lakini pia tukitazamia mchezo wa kesho, ni mchezo ambao pia unamhitaji Aziz Ki kwa namna moja au nyingine. Coastal Union wagosi wa Kaya wanakuwa si wepesi sana pindi wanapokutana na Young Africans, wanajinoa kwa namna fulani. Tunatazama katika uwanja huu huu kombe la FA, wagosi wa Kaya wasumbua sana Young Africans. Bwana, na tunatazamia tunamuona kwa mbali kabisa Andambwile kutoka, huyu ni mzaliwa kutoka pale mkoani Mbeya, lakini pia golikipa Msheri yuko hapa naye warm up mazoezi kuweka miri sawa, lakini pia tunatazamia mchezo wa kesho. Bila shaka tunaenda kumkosa kocha, wanaenda kumkosa golikipa ambaye tunaweza kusema kwa upande mwingine ni muhimu sana Diarra, kwa maana ya kadi alizokuwa nazo za njano tatu, hivyo anakwenda kutumikia kwa maana ya adhabu yake. Lakini pia tunatazamia Msheri kesho atakwenda kuwa dimbani au namna gani vipi. Kibabage naye yuko hapa mazoezi mawili matatu akiwa anaendelea kufanya hapa. Kwa mbali kabisa Boka naye anaendelea kufanya vizuri. Tumetazama katika mchezo wa dabi dhidi ya Simba Sports Club pale Dar es Salaam, naye si haba ameonyesha kile ambacho alikuwa nacho Boka. Hivi kipindi anasajiliwa wengi walisema kwamba ni mchezaji mzuri ambaye anapaswa kuchungwa kwa namna moja au nyingine, anaweza kuja kufanya makubwa mno. Pia kwa mbali kabisa tunamuona Baleke yuko pale na mchezaji ambaye amevalia jezi namba 4 kwa maana Ibrahim Bacca naye yuko pale, wanafanya warm up. Lakini pia tunatazama Young Africans amekuwa na mwendelezo mzuri sana katika msimamo wa NBC Premier League. Mpaka sasa hajapoteza mchezo wowote. Mchezo wa mwisho walikipiga dhidi ya KMC. Mchezo wa mwisho Young Africans katika dimba la pale Chamanzi alicheza na JKT Tanzania na Young Africans kujichukulia alama 3. Hivyo michezo inakwenda kuwa 6 mchezo wa kesho, lakini Young Africans hajapoteza mchezo wowote na alama zake na mahali alipo naweza kusema moja kwa moja yuko mahara sahihi na mahali pazuri ambapo kwa namna moja au nyingine hawezi kutetereka na kusema kwamba anaweza kwenda kushuka daraja. Prince Dube Mpumelelo naye akiendelea kusalia katika kikosi cha Young Africans. Mbali na watu kubeza Prince Dube kiwango mpaka sasa hivi wanasema kwamba alianza kwa kasi lakini mpaka sasa hawaoni matunda yake, lakini kocha bado anaendelea kumwamini, anaendelea kumpanga katika kikosi akiamini kesho zaidi, akiendelea kumfunza. Bwana, stories zinaendelea kwa muda mrefu sana Gamondi na Aziz Ki, siri ni nini pale, wanateta nini, na huku kikosi kikiwa kinaendelea na mazoezi kwa muda mrefu karibia nusu saa sasa inapita story Aziz Ki na Gamondi, na si mara ya kwanza, ni kama mara kadhaa tunamuona katika viwanja vya mazoezi Gamondi muda mrefu akiwa anateta na Aziz Ki. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka naye yupo katika kikosi hiki katika jiji la Arusha.